Nakuletea dondoo muhimu kuhusiana na siku ya saba. Mtumishi wa Mungu kutoka huduma ya Kweli Yote Ministry. Ninashukuru kwa muda wako ambao umetumia kunisikiliza. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 1, basi Mungu akamaliza kazi yake yote na jeshi lake lote la mbinguni likamaliza kazi. Mungu akastarehe kazi yote na kazi yote aliyoifanya. Nataka nikuletee nguvu ya namba 7. Namba 7 si namba ya sherehe, si namba ya kustarehe tu, ila ni namba ambayo Biblia inatamka, inasema ni namba ambayo imebarikiwa na ni siku ambayo imebarikiwa. Namba 7 kama namba, namba 7 kama siku. Bwana asifiwe. Namba 7 kama namba ni namba ambayo imebeba ukamilifu au kumaliza kitu fulani. Lakini pia siku ya 7 ni siku ambayo imebarikiwa kibiblia. Unaposoma vitabu vyote vya mtumishi wa Mungu Musa, utaona hata Musa alipewa maelekezo kwamba miaka 6 watu watavuna, mwaka wa 7 watu hawatavuna mazao yao, kwa sababu wataacha ili masikini wa nchi watakuja wataokota chakula nao watakula. Nataka nikwambie kitu gani kwenye siku 7 kama ya leo. Leo ni tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2020. Nataka nikuletee dondoo muhimu sana kwamba siku ya 7 imebeba ukamilifu wa maisha ya Mkristo. Siku ya leo hakikisha Mungu anakamilisha mambo yako ambayo kwa muda mrefu yamekuwa hayaonekani. Umetafuta majibu kwa muda mrefu yamekuwa hayaonekani. Tafuta Mungu, mwambie Mungu, ninaomba siku ya leo ninatembea na upako huu, maana siku ya 7 ilibarikiwa. Nawe utabarikiwa. Mungu atafungua maisha yako. Mungu atakuweka huru, maana siku ya 7 imebeba neema na nguvu za Roho Mtakatifu ndani yake ili kukusaidia, ili kukuvusha kwenda hatua moja kwenda nyingine. Hata Paulo amesisitiza juu ya siku 7, Mungu aliibariki ili watu waingie katika raha yake. Leo ni siku ya wewe kuingia katika raha yako. Kama ni mwana maombi na unajua maandiko, yaishi maandiko, amini maandiko, Mungu atakuwa pamoja wewe. Nakushukuru sana, Mungu wangu akubariki. Asante.